Baada ya mapumziko sasa tunaingia kwenye mada yetu ambayo inasema hivi.
Mm.
Je, kuwa na mahusiano na mtu ambaye ni kuzidi umri sana ni faseni ama ni laana?
Sana.
Kuna wale wa samani, lakini nikisema kwa wote hapa kama kuna mtu ambaye atakuwa inamgusa basi samani.
Samani ya nini? Wewe sema Masai. Aliyemzidi umri.
Ndio kuna wale watu wakubwa wazima wanamendea wale wa vijana. Sasa ndio nikaona kama kuna hiyo funufunu inasemwa semwa kwa mtaa, niilete hapa, ama ni faseni kwa sasa hivi, na kwa hapo zamani ilikuwa ama haikuwa?
Je, ni laana?
Mie kwa upande wangu naona kama ni laana, kwa sababu hakuna sababu ya msingi ya kutafuta au ya kuwa na mahusiano na mtu ambaye kakuzidi umri, na kati watu ambao unaendana nao kwa umri wapo.
Mi nakubali ni laana kwa sababu sasa hivi unakuta binti ana miaka 18, tuseme hao wanaokuwa kuwa sasa hivi ana miaka 18, atembee na mzee ana miaka 50, 55. Yaani kwa hiyo unakuta ni laana, yaani hata ile kuja kujenga familia akuwa mtoto mmoja labda mume wake anafariki. Yaani hata malezi ya mtoto, mtoto anakosa malezi ya baba na mama, kwa sababu baba ni mzee sana na binti ni mtoto. Kwa hiyo unakuta anaachiwa familia ambayo ni ngumu. Pengine baba akaacha watoto wakubwa wa labda mke mwingine. Yule binti aliyeolewa sasa wa miaka 16, 18 hawezi kustahimili kuishi na wale vijana wa yule mzee wa kwanza. Yaani sijui wanamuonaje, mwisho utakuta anazaa na watoto wengine wa yule mzee aliofariki. Yaani kwa hiyo laana inaongezeka juu ya laana.
Mi kwa upande wangu sio laana wala sio fashion. Mimi nafikiri sasa hivi hela ndio imeshika kitu cha kwanza, sio? Kwa hiyo unakuta mtu anakuwa na tamanio ya kitu, kwa maana anamkubali mtu mzima, kama ni mama mtu mzima, labda ana hela zake, kijana mdogo anatafuta njia ya kutokea pale, sio? Kwa hiyo anaenda pale ili kusudi kufuata nini? Lakini mapenzi ya kweli naona kidogo yanapotea kwa sasa hivi. Yaani sasa hivi watu wanaangalia sana, kwa upande wangu jinsi mimi ninavyoona.
Na wengine utakuta wao vijana wanasema bwana, hawa wadogo wenzetu sometimes wanakuwa wanasumbua.
Eh?
Unaona, wadogo wenzetu yani kijana anasema bwana, ukimchukua mdogo mwenzako na anakusumbua sumbua hivi na hivi nini.
Kwa nini? Kwa upande wa wanawake au wote? Au wanaume?
Hapo mawili kwa upande wa wanawake hata kwa upande wa mwanaume, lakini sana sana kwa upande wa mwanaume, yani kumchukua mama mtu mzima mwingine anakwambia bwana, nikimchukua mdogo mwenzangu bwana tunasumbua nasumbuana. Kwa mama mtu mzima yeye anajua na mtu anakulea vizuri, hana matatizo wala nini. Sio sema wadogo wadogo wenzio sijui hivi na hivi, ndio maana
Usumbufu unakuja kwenye nini? Kwa mfano mkiwa wote vijana.
Anasema anamlea vizuri, anasema
usumbufu sasa ndo kama hivyo sasa. Kijana mwenyewe anakwambia bwana, huyu aliumizi kichwa kwa sababu huyu anajua kile mwingine
Ehe, hapo hapo nataka kujua kijana anaumizaje kichwa kijana mwenzangu, ndio nataka kujua.
mbona
Sasa si ndio zile saundi saundi mara hivi mara hivi, unaona ni ile kwa kama vile kweli akweli, mara ukimwambia hivi yani kwa kama vile haeleweki, yani kama anakuumiza kichwa anasumbua sumbua, unaona.
Sasa mara hivi mara hivi vipi?
Sasa mwingine anaamua bora achukue mtu mzima kidogo atanilea, kwa sababu mtu mzima akashafanya mambo yake kibao, anajua mambo hayo, kwa maana kijana wanaumiza kichwa.
na wewe kwako, na wewe unatengeneza mazingira hiyo,
Mimi mwenyewe siafi kitu kama hiko, mtu kama kimfano mimi hapa jinsi nilivyo hapa nitembea na mtu mwenye miaka labda 50, unaona.
Wengi kweli kama wanavyosema vijana sasa hivi wanaangalia maslahi ya pesa, kwa sababu kuna mama wengine unakuta hela anayo, kijana yuko hela hana, inabidi akubaliane na yule mama ili amtoe kimaisha. Anaweza akamnunulia pikipiki. Wengi vijana wanunuliwa pikipiki na kina mama ambao ni watu wazima.
Kwa upande wangu nachukulia kwamba ni uvivu wa kufikiria na uvivu wa kujituma, sababu binadamu uliyekamilika kiakili, kisaikolojia, unapokuwa busy na shughuli zako huwezi kufikiria asilimia kubwa ya vitu kama hivyo, kwamba mimi nitafute mwanamke wa kuwa naye mahusiano, labda atanitoa kimaisha. Huwezi kufikiria tu kama hivyo.
Kipindi cha nyuma kidogo kwa wazee walivyokuwepo, walikuwa wanaona huyu kijana wangu amekuwa, ngoja nimtafutie mke.
na hapo wewe
Upende usipende, lazima uoe yani. Ila kwa sasa hivi watu wanaenda na ulimwengu mpya. Ni kwa sasa hivi mtu ulompenda, iwe ni kijana iwe mzee, sio swala la kushangaa.
kwa maana wewe ukipata mama ambaye atakuwa mwaka ene kuovertake miaka kama 10 na kitu hivi, wewe fresh
Inategemea na mahusiano yenu yalipoanzia yani, lakini sio kwa kukurupuka yani.
kwa wewe mwenyewe eh?
Siwezi nikakutana naye ghafla tu hivi afu nika lazima nijue feedback yake, alikuwa na nani.
Tukikuwa hapa tunaona vile watu wanachangia, wanazungumza, na sisi tunafurahi wote kwa pamoja, lakini lazima tutoke tuende na kule tukaone, tuone hii maneno ambayo tunasema hapa iko kule ama kule haiko.
Upande mwingine wa pili.
Tuende basi.
We, we nani?
Baby, nimependeza hapo baby, hebu niangalie.
Niambie. We?
Nimependeza.
Nimerenyeta? Wewe uko na tabia mbaya na pulisa pulisa makelele hapo. Ngoja.
Acha babu.
Nasikia maneno hapo. Na nisalimilia seka mo nataka kuninyima nini?
Kitu ambacho kimetuleta hapa ni kitu kimoja. Tulikuwa tunaomba tuondoke na mjukuu wako twende tuka
Mjukuu makati mke yangu hii.
Jamani, sikilizeni, huyu ndo bebi wangu. Huyu ndo bebi wangu.
Hii ndio basara yangu, basara hii.
Eh?
Bwana nisungulisha maneno.
Nani?
Bwana unafuata watu.
Lakini we dada, umekosa cha kufanya. Ukimwangalia huyu ni kama moja, hana kiuno. Kiuno kiko wapi pale ukiangalia kaka, kiuno kiko wapi?
We, hii maneno unasema kwenye boma ya nani?
Kwa akili ya kawaida tu mimi naona wewe utakuwa tu umerogwa. Kani nyongea kila kitu, yani ukiangalia viungo vyake vimelegelegea. Kweli?
So nasema mimi mzee. Piga karatasi hapo.
Bebi, jamani utaumia jamani, mimi sipendi ah.
Ha?
Hivi mbona unataka kutupe balaa?
Nasema
Acha bwana, usifanye hivyo.
Sikiza nikwambie.
si mnataka muone mazoezi?
Ah.
Unetumwa hapa.
Bebi acha, utaumia.
Sikiza mzee wangu, utakuja kufa bure kwa kufuatilia mambo ya vijana. Kweli nimeamini hata tairi la gari linaliwa lakini halina ladha.
Ukiwa ukiona hivyo hajachamuswa mzuri. Tubebane ni bebwe.
Eh?
Mune bahati. Una bahati nyinyi. Muna bahati. We. Toka hapa na magari yako hapa kama kopo wa soda. Tupa kule. Hiyo ndio maneno ilikuwa kule. Na hapa ndio tunaendelea kuzungumza. Usitoke, sikiliza ama utazama hapa na
Kwa kweli tumeona watu wengine ambao wapo na kama kuna rafiki yangu mmoja yupo anatembea na mtu ambaye amemzidi umri, lakini wa kiume amezidi, wako wanaishi, wako happiness kabisa, wanafuraha, lakini
Rafiki yako ni wa kike wa kiume? Nyie huku wengine mnawaonaje?
unaona
sijui,
Achana na wewe ambaye unajua historia yao.
mimi kwa mimi naona wako na waendelea na maisha yao vizuri.
Washikaji wengine ambao labda hawafahamu.
Kwa washikaji wengine labda wengine, kwa sababu kila mmoja na uelewa wake, ni mawazo, kila mmoja anaingia na mawazo yake, sababu watu tumetolewa, tumetofautiana kifedha wenyewe.
Ndio nataka kujua hao wengine wanawazaje.
Wao wengine lazima wawaze tofauti, hawawezi, asilimia kubwa wanawaza tofauti.
Lakini asilimia kubwa wanawaza tofauti.
Hiyo ndio
Masai yule tu alikuwa anataka kumuuliza nini?
ngoja nilikuwa nataka nimuulize pale mwisho kama wewe ukipata mama kubwa amekuzidi umri alafu anakupenda wewe utakuwa
So yeye amempenda. Yaani wewe kuna mama mkubwa mzuri kweli, yani kabisa unaona moyo wako unadundia yani pale. Wewe una uwezo wa kwenda kumfuata na kumwambia, au utahofu kwamba nitaambiwa laana labda, au watu watanifikiria vibaya?
au laana.
Kwa mimi kwa mtazamo wangu, kama nimeona kama kanizidi umri, labda mfano kama mamangu mzazi, mimi nitahofu kwanza kumfuata.
Uta?
Nitahofu mimi kumfuata kumwambia yani. Kama kumwambia bwana mimi labda nimekupenda hivi hivi, kwa kwanza mimi mwenyewe nafsi yangu nitaanzaje sasa?
Unatuma watu kama wanakuja
Eh? Sasa nitatuma.
wewe nalala bana, makati wewe unaona unampenda
Unaona? Mimi nitaanzaje? Na muda mimi na inavyokuaga, ukiona mambo kama hayo, ujue kwa asilimia kubwa yani mwanamke mtu mkubwa anamchukua nani mvulana mdogo. Ukiona hivyo sana sana ni mama mwenyewe anaanza. Tena anaanza labda kwa mambo yake, labda anaanza kujiengesha lengesha mara hivi na hivi, unaona eh?
Hivi kwani jamani haiwezekani kwa mfano mtu mdogo akamtamani au kumpenda mtu mzima?
wewe hiyo
Achana kwamba wamekuwa marafiki, lakini swala tu la kwanza la kumtamani au kumpenda haiwezekani.
Mtu mzima inawezekana, lakini sasa kwa 100% yani labda 2%, lakini 98% yote wakina mama, yani watu wazima ndio wanaanza kuwapenda watoto wadogo.
kwa nini inakuwa kina mama tu ndio inashitua, lakini kwa baba haishitui? Isipoona
Yaani
Kwa baba na msichana naye anampenda mtu mzima mzee, ujue unaona hivyo kwa huyu ana hela. Kwa sababu kama hana hela hawezi kumpenda, lazima atataka damu changa mwenzake.
Baada ya kuteremsha abiria narudi sasa, nasema na hao ambao walikuwa wanatazama wanacheka kwamba hiyo kusema dunia inaenda wapi? Baadaye dunia itapiga kiribiti yenyewe.
Na kuna mwingine kila mmoja ameona kabisa kwamba hapo kimenigusa kwa sababu yule ninayetembea naye kidogo kuna gap labda miaka 15 20 hapo. Umeona eh?
Na kuna wale ambao wanasema wadada sasa ndio wana ile maneno, kikuwa na mzee anasema iko na sponsor msamini yake kama mwana msamini.
Sponsor.
Sasa hiyo utasaminiwa hiyo na sponsor hiyo mpaka lini? Alafu unarudi unasunguluka sunguluka tu. Tembelea ukurasa wetu wa Facebook, andika hapo kama na wewe unakubaliana na hiyo ama ukubaliani naye, andika. Na kama unaenda sana kwenye Instagram kule badala ya kesi, andika tu Minibuzz TZ utatupata hapo.